Mwaka huu mwezi Novemba 2018 nitatimiza miaka 3 bungeni, na kwa kipindi cha miaka 3 pale jimboni kwangu Karagwe, kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wana Karagwe kwa kuendelea kuniamini. Kwa kipindi cha miaka 5 niliahidi wana Karagwe kwamba tutashikamana bega kwa bega kuhakikisha tunaendeleza wilaya yetu kwa kasi zaidi, maana kipindi cha nyuma kusema ukweli maendeleo yalikuwa yamelala. Sasa vitu ambavyo ni vikubwa na ambavyo najivunia kwa kipindi cha miaka 3 tayari tumetekeleza au tuko katika hatua nzuri ya utekelezaji. La kwanza ni upatikanaji wa maji safi na salama. Mimi na Mheshimiwa Rais Magufuli wakati wa kampeni tuliahidi kwamba tutawatua ndoo wakina mama na watoto, tutawatua ndoo vichwani wakina mama na watoto. Ninavyozungumza na bungeni, nyinyi ni mashahidi, mradi wa Rwakajunju nimepigania sana, lakini najivunia na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli na serikali. Mradi wa Rwakajunju tayari tuko kwenye hatua nzuri, bilioni 70 imeshapatikana na serikali imeniahidi kwamba kwa kipindi cha mwaka wa fedha 19/20 tutakuwa katika hatua ya utekelezaji. Kwa hiyo mimi kama mbunge napata faraja sana kwamba jambo kubwa ambalo niliahidi, Mheshimiwa Rais ni msikivu na tayari ameshaanza utekelezaji kwa ajili ya wananchi wangu wa Karagwe. Kwa hiyo kwenye upande wa miradi ya maji tunaenda vizuri. Wakati tunasubiri mradi mkubwa wa Rwakajunju, tayari kuna mradi wa Buwasa tumepata bilioni 1.9 kupunguza makali ya upatikanaji wa maji safi na salama hasa maeneo ya mjini Kayanga, Murushaka na kata za jirani. Na upande wa mwingine ambao tumepiga hatua kubwa ni upande wa afya. Mimi wakati naingia tulikuwa tuna kituo cha afya cha Kayanga, lakini ukiangalia kwenye upande wa utoaji huduma ilikuwa ni kama zahanati, lakini sasa hivi ni kituo cha afya kikubwa, kinafanana utadhani hospitali ya mkoa. Lakini hatujaishia hapo, sasa hivi tunakamilisha kituo cha afya kingine cha Nyakayanja, na juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja Karagwe, waziri wetu msikivu, nikamuomba, na kupitia yeye serikali imetuahidi kujenga vituo vya afya vingine viwili, kwa maana ya upande wa Bushangaro kimoja na upande wa Kituntu kingine. Kwa hiyo upande wa afya pia tunafanya vizuri, madawa yanapatikana kwenye vituo vya tiba na wauguzi tumepata. Tulikuwa tuna tatizo kubwa la wauguzi, lakini serikali kwa mfano mwaka huu tumepata wauguzi wengine 52, nimeomba wengine tumeahidi kuongezewa. Kwa hiyo ninafurahi kwamba miundombinu ya vituo vya tiba tunaiboresha, lakini sambamba na hilo tunapata wauguzi na sambamba na hilo tunapata madawa katika hivi vituo vya tiba. Eneo lingine ambalo niliweka kipaumbele na tunaenda vizuri ni upande wa barabara za kuunganisha vijiji, barabara za kuunganisha wilaya yetu na wilaya za jirani. Kwa upande wa barabara kubwa, barabara ya Bugene kwenda Benako iko katika hatua ya kuwekwa lami. Sasa hivi lami imeishia pale Nyakanga hospitali, lakini Mheshimiwa Rais wetu mwaka jana mwezi wa 11 alipokuja Karagwe nikamwomba tuendeleze mpaka Benako. Kwa hiyo iko katika hatua nzuri, tunasubiri wananchi wetu wapewe fidia ili serikali iweze kumwaga lami moja kwa moja mpaka Benako. Lakini barabara nyingine ya lami ambayo iko katika hatua ya upembuzi yakinifu ni barabara ya Mgakorongo kwenda Murongo. Hizi barabara mbili nilizozitaja ziko kwenye mtandao wa barabara za Afrika Mashariki. Kwa hiyo naendelea kupambana serikalini ili tupate fedha kwa ajili ya kuweka lami katika barabara hizo. Lakini jitihada nyingine naendelea kupambana barabara zinazounganisha vijiji na vijiji, barabara zinazounganisha kata na kata. Kwa mfano barabara ya Rukore kwenda Chanika, nimepeleka ombi maalum TARURA makao makuu ili tuone kama barabara ile ikitobolewa itaunganisha kata za Kanoni, Igurwa, Chanika. Wakitaka kwenda upande wa Chonyonyo na Ihanda hawalazimiki kupita mjini Kayanga, wanakatiza kule kule Chanika, unaingia Rukore, Rukore unakutana na barabara hii ya Bugene kwenda Nkwenda, ukitaka unakatiza pale kwenda Bushangaro. Kwa hiyo ni barabara ambayo nimewekea kipaumbele na nitapambana miaka miwili iliyobaki hiyo barabara iweze kutobolewa. Sambamba na hii kuna barabara nyingine ya kwenda Ihembe kupitia pale Bisheshe kutokea Kitoju. Barabara hii tumepata milioni 650 kutoka Umoja wa Ulaya.
Na mpaka hivi sasa hii barabara inatengenezwa vizuri, inapitika vizuri, lakini bado fedha iliyobaki itakuja na barabara hii itatengenezwa vizuri. Kwa upande wa miundombinu ya barabara pia tunaenda vizuri. Ninaendelea kupambana na ufungaji wa umeme vijijini. Layer 3 imeanza hivi ninavyozungumza, nguzo zinasushwa kila mahali kwenye wilaya ya Karagwe. Lakini dhamira yangu na serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha vitongoji vyote ambavyo havijawasha umeme vinapata umeme kupitia REA awamu ya tatu. Tunaenda hatua kwa hatua, lakini fedha kadri inavyopatikana basi nitazidi kusukuma ili wananchi wale ambao hawajapata basi waweze kupatiwa huduma ya umeme.